Hujambo na karibu katika anga la yaliyojiri, ambapo utapata fursa ya kufahamu japo kwa muktasari tu matukio kadha wa kadha yaliyofanywa katika rubaa tofauti za kisekta ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kama yanavyoshajiishwa kwako nami Omari Mtamike. Tuanzie hapa jijini Dodoma, ambapo wiki kadhaa zilizopita ziliibuka tetesi mitaani juu ya uwepo wa kiasi kikubwa cha mayai kutoka nje na kusababisha kuporomoka kwa bei ya mayai yanayozalishwa hapa nchini. Saa chache tu baadaye, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki alijitokeza na kutoa taarifa kwa umma na vyombo vya habari iliyokanusha uzushi huo, ambapo alitoa rai kwa wananchi kupata taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi wakati wote.
Tarehe 14 mwezi huu wa 6 2021, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuliona ujumbe unazunguka kwenye mitandao ya kijamii unaohusu kuingia kwa mayai mengi nchini kutoka nje ya nchi kiasi cha kusababisha kushuka kwa bei ya mayai mpaka kufika shilingi 4,000 kwa trei. Baada ya kuona ujumbe huo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tulifanya uchunguzi kwenye makao makuu ya mikoa yote 26 ili kujiridhisha juu ya upatikanaji wa mayai. Kwa matokeo zaidi ya uchunguzi wetu yameonyesha kwamba bei ya trei la mayai katika ngazi ya mfugaji ni kati ya shilingi 6,500 na mpaka shilingi 9,000. Taarifa zilizosambaa mitandaoni ni za uzushi mtupu na hazina ukweli wowote.
Tukisalia hapa hapa jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ameongoza kikao cha viongozi na wadau wa sekta za mifugo na uvuvi, taasisi za fedha na shirika la bima nchini, lengo likiwa ni kujadili na kutafuta ufumbuzi wa namna ya kuanzisha bima kwa wafugaji na wavuvi ili waweze kutekeleza shughuli zao kwa tija zaidi.
Na hii bima ambayo leo hapa mnajadili, nataka mjadili kwa kina na wataalamu mchangilize mawazo sana, ili kweli kabisa tuweze kupata majawabu na watu waanze kuyaona yale majawabu, kwamba wafugaji wajue mifugo yao ni uwekezaji, na hii bima ije kuleta majawabu kwamba mfugaji au mvuvi awe na uhakika kwamba nilicho nacho ni uwekezaji, ni biashara. Hiyo itamsaidia kwenye maeneo yote. Moja, ikitokea tatizo lolote la maradhi, ikitokea dharura ya aina yoyote, ikitokea ajali ya namna yoyote, mfugaji au mvuvi huyu anakuwa yuko salama.
Na sasa tuelekee jijini Arusha ambako mapema mwezi Juni Tanzania ilitembelewa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Poland Pawel Jablonski, ambaye pamoja na mambo mengine alitembelea katika taasisi ya wakala ya mafunzo ya mifugo nchini LITA kampasi ya Tengeru na kukagua maabara zilizoboreshwa kutokana na msaada wa fedha iliyotolewa na nchi yake, ambapo ameahidi kuendeleza zaidi ushirikiano baina ya Tanzania na Poland.
Poland and Tanzania have
Poland na Tanzania zina uhusiano wa muda mrefu sana, hata kabla Tanganyika haijapata uhuru. Wakati wa vita ya pili ya dunia, baadhi ya wakimbizi kutoka Poland walihifadhiwa hapa na wengine wakayafanya kuwa makazi yao ya kudumu. Asubuhi hii nimepata fursa ya kuyatembelea makaburi ya wazee wetu ambao walifariki miaka mingi iliyopita.
Jambo hili la leo ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja kujionea maabara mawili ambayo yameboreshwa, yamekarabatiwa kwa ufadhili wa serikali ya Poland na vifaa mbalimbali, zile darubini zimenunuliwa takriban 92 na hata mitambo na mashine zingine hapa mmeziona ni kutoka kwenye ufadhili huo wa nchi ya Poland. Kikubwa hapa ni kuendelea kuboresha mahusiano yetu, na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, nimetumwa na waziri wangu Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki. Lakini jambo moja ambalo amesema ni kuombe uliangalie ni kwamba sasa vifaa vipo na majengo yameshakarabatiwa, lakini pale ambapo hali itakuwa imekuwa nzuri, tungependa pia kuwe na Mpango wa kubadilishana pia hawa wanafunzi.
Huko jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amefanya ziara ya kushtukiza kwenye mnada wa upili wa mifugo wa Pugu ambako alifika ili kukagua utekelezaji wa maagizo aliyokuwa ameyatoa wiki kadhaa zilizopita alipozuru mnadani hapo.
Bado kumbukumbu zenu hamjaziweka vizuri, mnatakiwa kuziweka vizuri, muwe na mlinganisho ambao unafanana kwa kila tarehe, kwa maana ya kwamba pesa mlizokusanya na pamiti mlizotoa lazima ziwiane.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amesema kuwa moja ya maeneo ambayo wizara yake itahakikisha inayasimamia vizuri ni pamoja na uwepo wa machinjio bora, ambapo ameagiza kukarabatiwa kwa machinjio ya Dodoma ili iweze kutoa huduma zake kwa ufanisi zaidi.
Leo nimekuja kuangalia ufanisi wa utendaji kazi. Unapozungumzia biashara ya nyama ni pamoja na kuwa na machinjio bora zenye kupendeza na zenye viwango ambavyo vinakubalika kimataifa. Hapa nimekuja nimetazama machinjio yetu. Inahitaji mambo kadha ya kufanyiwa kazi. Jambo la kwanza na ninamwelekeza katibu mkuu kwamba wayafanyie kazi haraka sana, ni kuhakikisha kwamba hii machinjio inaanza kuboreshwa hivi sasa hivi, miundombinu yake haraka iwezekanavyo.
Na sasa tuchanje mbuga mpaka huko kanda ya Ziwa ambako imefanyika warsha ya uzinduzi wa tawi la mtandao wa wanawake wanaojishughulisha na uvuvi nchini TAWFA kwa kanda ya Ziwa Victoria, kama anavyobainisha mratibu wa masuala ya jinsia kwa upande wa sekta ya uvuvi Bi Upendo Hamidu.
Tupo katika washa ambayo inaangazia masuala ya wanawake, na kikubwa zaidi ambacho tunakifanya, tuna huu mtandao wa wanawake wanaoshughulisha na shughuli za uvuvi nchini unaitwa TAWFA, ambao upo katika ngazi ya taifa. Sasa leo tuko hapa Musoma kwa ajili ya kutengeneza tawi la TAWFA kanda ya Ziwa Victoria.
Jijini Dar es Salaam kimefanyika kikao kati ya katibu mkuu anayesimamia sekta ya mifugo kwa upande wa Tanzania Bara Profesa Elisante Ole Gabriel na yule anayesimamia sekta hiyo kwa upande wa Zanzibar Bi Mariam Juma Sadala. Hapa wote kwa pamoja wanaeleza kwa muktasari yale waliokubaliana katika kikao hicho.
Tumekubaliana kwamba kwa vyote vile lazima sekta zetu zishirikiane katika ngazi ya idara na taasisi vile vile. ZALIRI kwa mfano, Zanzibar Livestock Research Institute, TALIRI Tanzania Livestock Research Institute, hali kadhalika bodi ya maziwa, bodi ya nyama, taasisi yetu ya mafunzo, lakini pia hata na idara. Tumekwenda mbali zaidi tukasema hata vitengo vishirikiane.
Suala la kufast track kukamilisha matayarisho ya sheria yetu ya mifugo, hili ni muhimu na halina mjadala. Tulifanya kwa wakati kama tulivyokubaliana kuhakikisha kwamba sheria yetu inajumuisha yale yote ambayo yamo katika sheria ya wenzetu kwa upande wa Tanzania bara pamoja na ya kikanda East Africa pamoja na SADC, kuhakikisha kwamba sekta yetu inakuwa na kupata zile opportunities ili kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amekutana na mwakilishi wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD Bi Jacqueline Machangu Mocho, ambapo wamejadili masuala kadhaa yanayohusu sekta ya uvuvi. Hapa Waziri Ndaki anaainisha baadhi ya yale waliyoyajadili.
Kunielezea hatua ambazo zimefikiwa katika kutekeleza mradi au mpango ule wa kilimo, mifugo na uvuvi unaofadhiliwa na IFAD. Kwa kifupi, mpango huu unalenga kuongeza tija, kuongeza uzalishaji kwenye masuala ya uvuvi. Lakini lengo la pili la mradi huu ni kuhakikisha kwamba mazao ya uvuvi yanapata soko, mazao ya uvuvi yanaongezwa thamani.
Katika hatua nyingine, Waziri Ndaki amewataka wananchi kutumia nishati mbadala ikiwa ni moja ya hatua za kuhifadhi na kutunza mazingira kupitia sekta za mifugo na uvuvi.
Ili Watanzania tuweze kuwa na shughuli zetu za kiuchumi na kijamii zilizoendelevu, ni sharti tutunze mazingira ya nchi yetu, na wataalamu wanasema tuyatunze mazingira ili na sisi yaweze kututunza.
Kufika hapo yaliyojiri mwezi Juni ndo yanaweka nanga. Kwa niaba ya wote waliosikika, jina langu ni Omari Mtamike.